Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, COVID-19 yazidi kuporomosha mishahara ya wafanyakazi duniani, yasema ripoti mpya iliyotolewa hii leo na shirika la kazi duniani ILO. Kutana na mwanaharakati wa hisabati kutoka Nigeria, yeye atumia ujuzi wake kuhamasisha wengine kupenda hisabati. Na leo basi mashinani tunaelekea kijiji cha Sake mjini Goma, jimbo la Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 2 Desemba mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku ya leo, siku ya Jumatano. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO imesema janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 limezidisha madhira kwa wafanyakazi ambao mishahara yao ilikuwa tayari chini ya kiwango cha chini kinachohitajika. Tupate ufafanuzi zaidi kutoka kwake Flora Nducha.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu wa 2020, mishahara ya kila mwezi kwa mamilioni ya wafanyakazi duniani imeshuka zaidi au kutopanda kutokana na athari za COVID-19 katika theluthi mbili ya nchi zilizoashirisha takwimu zao kote duniani, na hilo litaendelea kuleta shinikizo kubwa katika mishahara kwa siku za usoni. Ripoti imeongeza kuwa waathirika wakubwa ni wanawake na wafanyakazi wa kipato cha chini. Zaidi ya hapo, ripoti inasema katika theluthi moja ya nchi zilizosalia ambako takwimu zinaonyesha ongezeko la mishahara ni kwa sababu idadi kubwa ya wafanyakazi wa kipato kidogo wamepoteza ajira na hivyo kutojumuishwa kwenye takwimu za mishahara. Ripoti hiyo ya mishahara kimataifa mwaka 2020-2021 inaonyesha pia athari haziko sawa, kwani katika nchi 28 za Ulaya utafiti umebaini kwamba wanawake wamepoteza asilimia 8.1 ya kipato chao katika robo ya pili ya mwaka 2020 ikilinganishwa na asilimia 5.1 kwa wanaume. Pia watu wa kipato cha chini wamepoteza zaidi ujira wao ikilinganishwa na wafanyakazi wenye utaalamu maalum wenye kipato kikubwa au wanaoshikilia nyadhifa za uongozi. Mkurugenzi mkuu wa ILO Guy Ryder akizungumzia hali hii amesema ongezeko la pengo la usawa lililosababishwa na COVID-19 linatishia jitihada za kutokomeza umasikini na kuleta utulivu katika masuala ya kijamii na kiuchumi, na hii itakuwa na athari mbaya sana. Juhudi zetu za mikakati ya kujikwamua lazima zitoe kipaumbele kwa watu. Tunahitaji sera bora za ajira ambazo zitazingatia uendelevu wa ajira na kuziba pengo la usawa. Na endapo tunataka kujijenga vyema, basi pia ni muhimu kushughulikia masuala kama kwa nini ajira zenye thamani muhimu ya kijamii, wakiwemo walimu, mara nyingi wanalipwa ujira mdogo. Kiwango cha chini cha mishahara ILO inasema kimewekwa katika asilimia 90 ya nchi wanachama wake, lakini hata kabla ya COVID-19 duniani kote watu milioni 256 walikuwa wakilipwa chini ya kiwango cha chini cha mishahara kilichowekwa.
Dunia inakuwa mahali bora zaidi pa kuishi ikiwa kila mtu atachangia katika kutaka hali hiyo itokee. Ni kama anavyofanya basi Yusufu Adamu Ibrahim, mwanaharakati huyu mchanga wa hisabati kutoka jimbo la Bauchi nchini Nigeria, ambaye anabadilisha maisha ya watoto wa shule katika jamii yake kwa kuwasaidia kuboresha ujuzi wao wa hesabu. Yusuf ni hamasa kwa wengi na ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 18, mtoto ambaye ni mleta mabadiliko kama anavyosimulia basi Arnold Kayanda.
Yusuf Adam Ibrahim, mkazi wa Bauchi, Nigeria, kama anavyojitambulisha katika video iliyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ni mwanaharakati wa hisabati na ni kijana mdogo mwanafunzi wa kidato cha tatu.
I'm a student of Sunshine International School, S3. I'm an activist, actually, mathematics activist that is helping others in improving their math skills and teaching the whole populace and community mathematics.
Wanaharakati wake ni kuwasaidia wenzake katika kuboresha ujuzi wao wa hisabati na pia kuwafundisha watu wote katika jamii yake kuhusu hisabati.
We cannot divide 3 to power 50 by 4 to power 10.
Mwanaharakati huyu mwenye umri wa miaka 18 anaonekana akiwafundisha vijana wenzake wadogo na watu wengine wazima wanafuatilia, akiwemo baba yake mzazi.
Why? Because they don't have same bases. This is 3 and this is 4, right?
Baada ya muda mfupi akiwa amekaa katika chumba ambacho nyuma yake kumesheheni tuzo mbalimbali na vyeti alivyoshinda katika mashindano mbalimbali ya hisabati, anasema, ninachopenda kuwa mwanaharakati ni ukweli kuwa mwanaharakati anatoa kila alichonacho kwa faida ya watu.
What I love about being an activist is the fact that an activist gives all that he has for the benefit of the people. I enjoy imparting people with the knowledge and experience I have had during the years of my life, competing with others from different states and parts of the nation.
Ninafurahi kuwapa watu maarifa na uzoefu ambao nimeupata katika miaka ya maisha yangu ya kushindana na wengine kutoka katika majimbo mbalimbali na sehemu nyingine za nchi, na hii imenipa uzoefu mzuri ambao ningependa kuwapa wengine.
And this has given me quite a very good experience, which I would like to give other people.
Yusuf alivutiwa kwanza na baba yake ambaye naye pia ni mwanahisabati, ambaye ndiye hasa alianza kuwasaidia vijana wengi katika eneo lao kupenda hisabati na hata baadhi yao kufikia kushiriki mashindano ya kitaifa na kimataifa.
My father actually started a mathematics forum in this center, and it was actually based to develop his children so that they perform very well in mathematics. But then he saw the need to also raise the neighborhood.
Yusuf anasema hatua hiyo ya baba yake imechangia kumhamasisha kutaka naye kurejesha chochote kwa jamii, na anatumai wanaharakati wake utapanda zaidi na kuendelea kutoka katika mazingira madogo ya jamii ndogo hadi mazingira ya jamii pana zaidi.
So this has given me a kind of insight and inspired. I hope my activism will go to greater heights and develop.
Sasa ni muda wa kupumzika. Kama yalivyo maisha ya vijana wengine wadogo wenzake, Yusuf sasa anauchezea mpira na anasema, mapenzi yangu ni kwa mpira wa miguu.
My hobby is football. I like playing football
Ninapenda kucheza mpira wa miguu katika muda wangu wa mapumziko, pindi ambapo ninakuwa sina cha kufanya au ninapokuwa nimechoka na kusoma.
at times when I my leisure, when I have nothing to do, or when I'm tired of studying.
Na punde basi ni mashinani, tutasikia kutoka kwa mama ambaye mwanaye aliugua kipindupindu na hatua alizochukua kuokoa maisha yake. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, halikadhalika televisheni wa shirika. Tembelea basi wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala na video unaweza kupakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Nchini Brazil, majimbo ya Espirito Santo na Sao Paulo yanaendesha kampeni mahususi kuhakikisha kuwa kila nyumba inakuwa imeunganishwa na mfumo wa maji taka wa manispaa ili kaya zote basi hizo ziweze kunufaika na matumizi ya mifumo ya aina hiyo ambayo ni pamoja na kuepusha magonjwa. Grace Kaneiya amefuatilia na ameandaa taarifa ifuatayo.
Mifumo ya kupitisha maji taka imepanuka katika nchi za kipato cha chini na kati duniani kote, lakini bado nyumba nyingi hazijaunganishwa na mifumo hiyo hata kama imepita mbele ya nyumba zao. Matokeo yao si wao wala miji ambamo wanaishi wananufaika na faida za kiafya, kiuchumi na kimazingira za uwepo wa huduma hizo. Ni kwa mantiki hiyo kampuni za huduma za maji taka, serikali na wadau wao wanachukua hatua kuhakikisha kaya zina huduma hizo. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, majimbo ya Espirito Santo na Sao Paulo nchini Brazil yamepitisha sheria ambapo ni lazima kila nyumba iunganishwe katika mfumo wa maji taka. Hata hivyo, nyumba nyingine zimeshindwa kwa kuwa zenyewe ndani hazina mfumo wa maji taka, wamiliki hawana fedha au hata hawatambui umuhimu. Kupitia kampeni Jiunge katika Mtandao, kampuni za maji taka kwenye majimbo hayo zinatoa huduma bure za kufunga mfumo wa maji taka ndani ya nyumba na kisha unapokamilika, mmiliki anaanza kulipa ankara za maji. Dante Ragazzi Pauli ni afisa wa kampuni ya maji taka ya Sao Paulo.
A gente entra na casa do cliente e faz esse arranjo interno, permitindo então que essa pessoa de baixa renda, ela não gasta um centavo para fazer todo esse arranjo das instalações hidráulicas internas, ela então passa a ter a condição técnica de ligar os seus esgotos na rede coletora, que nesse caso deu certo.
Tunaingia nyumba ya mteja na kufanya maandalizi yote ili mtu huyu mwenye kipato kidogo aweze kufunga mfumo wa maji taka bila malipo yoyote. Kisha anaweza kuunganishwa kwenye mfumo wa manispaa ya maji taka. Hapo unajikuta umehudumia watu ambao hatimaye watalipa ankara za maji. Na kweli, kaya zinalipa ankara zao kwa wakati.
Maria Diaz ni mmoja wa wanufaika jimboni Sao Paulo.
Pagar conta, a taxa
Tunalipa kiwango cha chini na iwapo ukitumia zaidi basi unalipa zaidi. Ni jambo zuri sasa, kwani hivi sasa watoto hawarandirandi kwenye maji taka ambako wangalipata maambukizi. Hali ya maisha imekuwa bora.
vida da comunidade.
Naam, na sasa basi ni wakati wa mashinani. Tunaungana naye Fitina. Huyu ni mama kutoka kijiji cha Sake mjini Goma, Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye mwanaye Debora aliugua kipindupindu.
Niliamka asubuhi ni mzima, nikaenda kushamba. Kufika kushamba wakikuya niita ase mtoto anaregea. Kufika kumwingine nikaona mre mkutapika ameregea na anatapika anahanguka. Ananiamba anahanguka, nikasema kumbe ni kolera hii. Ndio nikasema kumbe mtoto ngoja nimkimbize kwa munganga. Kusasa yenye baliniambia mtoto sana fika kumwingine, ya kwanza ni buchafu, Ya pili ni kujikinga juu ya mtoto asikule vya mubaya. Zile dawa mimi nazitengeneza mumai, ile mai makisha funga siku 2 mimi na mafurisha wala mimi na masukurisha masahani.
Naam, shukrani sana Fitina kwa ujumbe huo na pia kwa madaktari ambao waliokoa maisha ya mtoto. Nami napata fursa basi ya kukunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video. Lakini kisha subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Basi hadi wakati mwingine, kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mimi ni Assumpta Massoi na kwa niaba ya wote na kuaga kwa heri.